Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa kama mtu ambaye anayekwenda kuangalia wanyama kama tourist, sawa. Lakini vile vile nilikuwa muoga kama wanavyosemaga, kuogopa kwamba unaposikia wanyama wa porini maybe labda anaweza akatokea simba, vitu kama hivyo, kweli lazima tuogope. Ila kiukweli nilipokwenda nikapata kufanya uchunguzi na kuishi na tembo porini kwa siku moja nzima. I mean, ilikuwa kama siku tatu, lakini kwa experience yangu yani kwamba nilienjoy kwa kweli. Nilichokuwa nikifikiria ni tofauti, na tembo ni marafiki tofauti na tunavyodhani. Wako so friendly, unaweza ukamgusa unapotaka wewe, lakini Mwenyezi Mungu alitutofautisha. Kila mtu, kila kiumbe ana silaha yake, na kila kiumbe ana ufahamu wa kusema kwamba hapa niko salama, hapa siko salama. Kwa hiyo ni wewe na nia yako na mapenzi yako unapokutana au unakwenda kutembelea mbuga za wanyama, ukamshika labda tembo kwa mapenzi yako yote, naye atakupokea kwa mapenzi yako yote. Kiukweli hawako hivyo tunavyodhania. Mimi ni muoga nambari moja, naweza nikasema. Nilikuwa naogopa, walikuja wakapita mpaka karibu yangu, lakini baada ya mara mbili mara tatu nikaanza kuzoea, kwa sababu sikutokea na chochote. Kilichokuwa kinaendelea hapo ni kuenjoy na kuweza kuwa nao karibu. Kama mlivyoona kwenye video, nimeweza kuwashika, imekuwa comfortable kuelezea vitu vyote ambavyo nilitakiwa watu wavijue. Vile vile nilipata nafasi ya kwenda Nairobi kutembelea wale tembo yatima. Emfikiria kwamba kuna tembo yatima, mama zao wameuliwa na watu wasiokuwa na imani, na watu ni kujali kula yao. Unajua, ukifikiria kibinadamu zaidi kwamba wanyama ni viumbe kama sisi. Kuna wale ambao tunaruhusiwa kabisa, hawa halali yenu, hawa mnaweza mkachinja na vitu vyao mkavitumia, lakini si kwa wale wa mwituni ambao ni fahari kwetu sisi. Ha? Ni vivutio vinaipa nchi yetu thamani. Wageni wanatoka nje wanakuja mpaka hapa kuona hawa wanyama wetu, lakini watu wanawaua, wengine wanawatesa, kwa sababu kuna kuwatoa yale zile ndovu zao zile ni kuwatesa, maumivu makali. Hebu mfano wewe unapokwenda hospitali kung'olewa jino bila hata ganzi unajisikiaje? Na ganzi tu ni hatari. Alafu wale tembo wanang'olewa zile ndovu zao, wanawaacha pale, wanagaragara, wanapiga kelele. Viumbe jamani, kwa lazima tuwe na roho ya huruma. Kiukweli hili mimi nimelivalia njuga, wanasema Waswahili, lakini ni kutokana na imani yangu na kutaka tembo hao wapate watetezi ambao ni sisi, mimi na wewe vile vile, na yoyote yule ambaye anasikia hii taarifa. Wale ni kama raia wa hapa hapa Tanzania, mimi na wewe, wana haki kule walipo, ndio maana wakawa mbali na sisi. Tunapokwenda kuwatazama kwamba tuna mapenzi nao, kwa nini tuwaumize na kwa nini waumie? Kwa hivyo bwana, mimi naweza kusema kwamba mimi hili swala nimelipokea kwa mikono miwili na nimefurahi kuwa balozi wa WildAid. Nimetembelea sehemu nyingi Tarangire na bado nitaendelea kutembea, na vile vile kwa ushauri wangu wa Tanzania mnakaribishwa. Hii ni yetu, na wengine wageni kutoka nje, hii yote ni yetu, mnakaribishwa. Kwa nini unazaliwa unakuwa Mtanzania afu hujaenda hata mbugani?
Kutembelea na kuona wanyama. Mimi nilikuwa nikiwasikia shuleni. Nawashukuru sana WildAid, Peter na crew nzima, Salome, thank you. Kwa hiyo na imani mimi na wasanii wengine ambao tunaweza kutia nguvu hii pamoja, Jacqueline Mengi na Vanessa, kwa kweli tuko mbele kwa hili swala. Kwa hiyo ningependa sana Tanzania mtusaidie katika ulinzi. Unapoona serikali imeamua kuchagua viongozi wa dini wapo hapa, sisi vile vile ambao ni vioo vya jamii na wenyewe vile vile wameona ni bora tutie nguvu nyingi, na bado nguvu hii haitoshi. Tunawaomba na nyinyi raia wa kawaida tujitahidi kuzuia hili swala kwa kweli. Hawastahili kufanyiwa unyama wanaofanyiwa. Sisi ndio watetezi wao. Nawaomba sana tuwe sisi ndio walinzi. Unapoona tukio hili limetokea, basi toa taarifa.